Kufuatia kifo cha mtangazaji wa Clouds FM Ephraim Kibonde, yamekuwepo mengi yakizungumzwa kuhusiana na chanzo cha kifo chake, lakini pia yapo mengi ambayo yamejificha aliyoko nyuma ya pazia kuhusiana na kile kilichoweza kutokea. Na kwa namna hiyo hapo nimeamua kuweza kuendelea kutafuta zaidi kujua hasa ilikuwaje mpaka akaweza kupoteza maisha Ephraim Kibonde. Basi nimeipata taarifa hii ambayo inaeleza moja kwa moja kuhusiana na kifo cha Ephraim Kibonde ilikuwaje, na hii ndio stori kamili ambayo imetolewa na Ofon Caesar ambaye ni mtangazaji pia wa Clouds FM. Amesimulia kilichompata Kibonde kabla ya kupoteza maisha. Caesar amesema kuwa Kibonde alianza kujisikia vibaya muda mfupi baada ya kumaliza kutangaza wakati wa kuaga na kumzika mkurugenzi wa vipindi na uzalishaji wa Clouds Media Group, yani Ruge Mutahaba, huko mkoani Kagera katika mji wa Bukoba. Amesema kuwa hali ya Kibonde ilibadilika, akapelekwa ndani ya nyumba ya familia ya Ruge na kupatiwa huduma ya kwanza na wafanyakazi wa Msalaba Mwekundu, yani Red Cross, ikiwa ni pamoja na kumlegeza mkanda wake na kumvua viatu. Kwa mujibu wa maelezo ya Caesar, aliendelea kwa kusema kwamba walimpeleka hospitalini mjini Bukoba, lakini baadaye madaktari wa hospitali hiyo kwa kushirikiana na Dr. Isaac Maro ambaye pia hutangaza Clouds FM katika kipindi cha Njia Panda, walishauriana na kukubaliana kuwa apelekwe jijini Mwanza kwa ajili ya matibabu zaidi. Na baada ya majadiliano hayo, anasema tulimuuliza Kibonde kama anaweza kusafiri hadi jijini Mwanza kwa kuwa ndege yetu ilikuwa inaondoka asubuhi. Alisema anaweza. Tukakubaliana na kumpeleka uwanja wa ndege kwa safari. Caesar anaendelea kwa kusema kwamba baada ya kufika Mwanza tulimwacha Kibonde na Dr. Isaac na daktari mwingine ambaye ni rafiki yake. Sisi tukaendelea na safari yetu kuelekea Dar es Salaam hadi asubuhi tunapata taarifa kuwa amefariki. Hivyo ndivyo ilivyokuwa. Na hayo ndiyo maelezo ya Caesar ambaye ni mtangazaji mwenzie na marehemu Ephraim Kibonde, akielezea stori nzima iliyoweza kutokea katika safari ya kutoka Bukoba, lakini pia na kile kilichoweza kujitokeza mpaka anaweza kufariki dunia. Na kama hujui ni kwamba Ephraim Kibonde alikuwa ni mtangazaji nguli kupitia kipindi cha Jahazi, lakini pia ndiye muasisi wa kipindi cha Sport Extra na mmoja kati ya watu waliobadili hali ya utangazaji wa vipindi vya michezo kutoka kutangaza kwa kasi kubwa hadi kutangaza kawaida. Hakika hili ni pigo jingine kubwa kwa tasnia ya habari nchini. Mungu ametoa na Mungu ametwaa, jina lake lihimidiwe. Inna lillahi wa inna ilaihi rajiun. Amen. Na mimi nitazidi kusogezea kila aina ya update yote ile inayohusiana na taarifa za maendelezo mpaka atakapoweza kupumzishwa. Yote tutaweza kuyapata hapa hapa ndani ya Dibash TV. Nikusii tu bofya button nyekundu ya subscribe, kisha bofya alama kengele ili uweze kuwa unapata taarifa kwenye simu yako ama kitu chochote unachokitumia kutazamia habari za hapa kupitia Dibash TV. Utapata taarifa kila atakapoweza kuingia habari mpya.